Yaani haiwezekani kila siku sisi tu. Sasa ni dabi gani? Ni dabi gani ambao kila siku ni mimi tu kufunga? Leo mara tano mfululizo. Sasa yani kuna haja gani ya kuwa dabi? Mimi nakuja uwanjani la yangu nimfunge na ni mtani, hata kama msimu umeenda vibaya, nikimfunga mtani ndo furaha yangu. Lakini kwa uchezaji hapana. Umeona tunaumia sisi mashabiki. Uchezaji yani mpira ni mchezo wa wazi, sio mchezo ambao unachezwa kitandani. Umenielewa dada? Wachezaji wanaona sijui wanaitwa si kina Budo si sifa kibao, lakini uchezaji ule ndio mchezaji wa sio sema kutoka season.
Basi usilie. Usilie, usilie.
Hapana, hamna timu dada.
Wakati unatoka nyumbani ilikuwaje?
Dada niache tu.
Uliweka mkeka?
Dada. Acha niache.
Jikaze, lakini si ndio mpira?
Hapana.
Neno moja kwa viongozi wa Simba.
Hamna, waache propaganda, mpira watu wanawekeza. Leo hii unakuta kina Pacome anacheza uwanjani mle. Ni quality, watu wanasajili. Umeona dada? Watu hawafanyi propaganda kama sisi Simba. Leo hii utasikia yani saizi tumekuwa ni watu wa mtandao.
Leo ni mara ya tano mnafungwa, ni kusema kwamba Yanga mmewashindwa sasa, wameshindikana kwenu.
Kaka tu yani wameshindikana, siwezi nikadanganya kwa sababu quality ya uwanjani inaonekana. Leo hii sisi mashabiki wa Simba tutaficha wapi sura zetu? Leo hii
Quality gani ambayo mmezidiwa leo?
kaka, quality ya wachezaji, yani ukianza kufananisha mchezaji mmoja mmoja baada ya mwingine, bado namuona kabisa Simba kwa alizidiwa kila
Labda Pacome unamlinganisha na nani kwa upande wa Simba?
hakuna mtu wa kumlinganisha naye yule kiumbe yule, niwe mkweli. Yani mimi ni shabiki wa Simba, hata leo hiyo asije akasema labda huyu mtu huyu ni mnazi sijui ni shabiki wa Simba, lakini yule mtu anajua mpira.
Ndio.
Lakini si mlikuwa mnasema waje Yanga, nyie mna Mpanzu ndani.
Hapana, ni propaganda tu. Nimeshakwambia saizi Simba tumeshakuwa makomediani saizi.
Kwa hiyo mnafuta ule usemi wenu kwamba hakuna pointi tatu bila kumkaba Mpanzu.
Tunafuta. Kwa kwanza hata mtu aliyetoa hiyo kauli akamatwe kwa aliko.
Yanga wamemkaba Mpanzu.
Hakunaga kitu kama hiyo.
Aliyesema?
Aliyesema hiyo kauli akamatwe.
Pole sana sasa usilie.
Asante.
Sasa nyumbani wapi?
Nyumbani Kiwalani Omboleli.
Kiwalani unaendaje sasa hivi hapa na usafiri gani?
Aisee nimevurugwa, niacheni kwanza. Niacheni.
Pole, kila la heri.
Pole sana.
Asante, asante.
Mliamini mtapata alama tatu leo?